Mimi nilikwambia mwanamke nitakublock, nitakublock.
Katia simu. Unaona katia simu.
Simu ni yangu, naongea nayo nikitaka.
Nipe simu niongee naye. Naona nakata simu.
Ah ah, wacha drama mama. Sasa shida yako ni nini sasa?
Hebu simama uniambie. Uko na watoto?
Wacha drama.
Ah, ah, uko na watoto?
Watoto wa gani?
Na unamwambia aje?
Watoto wa gani sasa?
Unamwambia aje?
Sina watoto, niko na wa.
Hebu nipatie.
Fanya hivi, fanya hivi. Wacha kuniharibia. Wacha Wacha kuniita malaya, wacha kuniita malaya.
Nipatie simu. Nipe simu.
Kwani ni yeye aliwazaa?
Uko na watoto?
Hapana, hapana.
Hebu uko na watoto, si ndio?
Mimi sina watoto.
Na anasema aje?
Sina watoto. Nimekuambia huyu msichana tulikuwanga marafiki.
Guys, karibuni tena sana. Hope mko salama. That is the video. Hivyo ndio venye mambo ilianza. Na unajua hii prank, before hata hii prank ifanyike, ilikuwa tu some hours. Kuna fan alikuwa amenitumia nini ka clip. Freddy akinitusi macho kama tingatinga. Unajua nikiona that part eti macho yangu inakaa tingatinga. Unajua nilicheka nikashindwa. Huyu Freddy sijai kuwa demu wake. Hatujai vurugana, ananiuliza nini sijui macho kama tingatinga, mwanamke mjinga, and I was like what? Anyway, nikasema since he's a content creator ni sawa, anaweza ongea anything. Na nikasema Freddy, you are a man. Mimi sitakutusi hata tone ya matusi na sitakujibu kwa ubaya, ni sawa na sitatukanana na wewe. So some hours nikiwa kwa shughuli zangu, after nimemaliza nikachukua simu kuscroll, nikakutana na premiere ya hii video, na hii video ilikuwa ni Anita Dave. Anita walipanga prank na Freddy, wa prank udem kwa Freddy ako na watoto, so aka prank vizuri kuwa ako na watoto, and the girl huyo ndio mlikuwa mnasema mpole. Hey Jesus, unajua sometimes prank huwa zinasaidia, zinafanya ujue unaishi na nani. Mimi udem nilimjua siku ya kwanza wakiwa kule kwa 2K, wakiwa kule kwa 2K wakafanyiwa prank, eti Freddy akifanya prank kuwa amekunywa amepewa food ya sumu. The lady wacha apige Bella, wacha apige nani, apige Jay akimkalisha kwa kiti, and Jay was like, we, kwani Freddy alioa nani huyu naye ni Conjestina, and I was like, we guys, anyway the drama still continues, able to watch.
Mbona unamtumia pesa? Si unamwambia uko na watoto?
Si jua leo alikuwa ananiwa
Atanga ujinga saa zingine. Hebu amka uniambie watoto ni wa nani?
Fanya hivi, fanya hivi. Hakuna haja ya drama. Sasa unanipiga.
Mbona hujaniambia kama uko na watoto?
Ha?
Mbona hujaniambia kama uko na watoto?
Sasa nitakwambia niko na watoto na sina watoto.
Guys, we kwani Freddy alioa nani? Anyway, msisahau mtu ako nyuma ya kamera ni cousin ya Fred, ndiye ameshika hiyo kamera, ndiye ana record. Niambie alifikisha ujumbe nyumbani, ujumbe unasema aje? 'Cause I'm very sure we kama nikupigia madhe ama kama ananga maneno alinyamaza tu, alienda akijiuliza, kwani Freddy wewe utakuja pigwa kwa hii nyumba. But anyway guys, sisi tuendelee kuwatch, mambo ni moto, mambo ni fire.
Teseka huko.
So nataka vita.
Kwa hivyo unataka kunipiga?
Nani anakupiga?
Na mbona unauliza kama nataka vita?
Si
Kama ni vita pia basi naweza taka. Kwa nafikiria mimi nakuogopa.
Aki.
Mimi sikuogopi.
So unatafuta P3
Si P3 PT ya saa ngapi? Siko hapa na wewe.
ama P2?
Nafikiria mimi nakuogopa. Sikuogopi hata kidogo. P3.
Unatafuta P2 ama P3?
Niambie ukweli, mimi sitaki mchezo wako. Kwa hivyo unaniwestia time yangu, si ndio? Natafuta vita, natafuta vita basi. Toa hizo vita zako tuzione.
Sawa.
Na kuongelesha, usijaribu kunisukuma.
Ah, ah. Wacha niende.
Unaenda wapi? Niambie ukweli, nataka kujua ukweli.
Sasa
Simama hapo uniambie ukweli. Niambie huyo msichana ni nani? Watoto ulizaa lini? Hujai niambia kama uko na watoto.
sasa si ningekuwa nishakwambia kitambo.
Na anasema ni basi nipigie simu.
Wachana na huyo.
Ah, si hata nimesikia mwenyewe akisema simama hapa.
Si ulikuwa umechoka, umefua manguo umechoka. Sasa shida
Najua nimechoka, lakini sasa nini zenye nasikia hizo?
Guys, niliona comment section kuna watu walikuwa wanasema we huyo ni Mluya. We, wengine wanasema kama ni Mluya basi huyo ni Maragoli, na kama si Maragoli ni Wanyore, wale wanasemanga bantu bumsala. So mimi hata nilionanga comment section anajiita Sara Nekesa. Nekesa ni nini? Naitwa aje? Bukusu. But anyway, this lady ni Mluya. Unajua Waluya nao kwa wife material, but ikifika ni kwa ndoa ukileta nyef nyef Hey, ni kufaya ni kumonta, hakuna kucheza, hakuna kuleta noma. Demu amekasirika sasa, anajua anataka kujua huyo ni nani, huyo wife ni nani.
Kwenye unaenda na uniambie ukweli, naweza nikakulipua ngumi hata ukashangaa wewe. Sikudanganyi. Usinione hivi. Niambie ukweli saa hii.
Kwa hivyo wewe unataka nini? Unataka
Wewe unaona nataka nini? Nataka hizo vitu zenye unasema hivi. Wewe kuzaa tu watoto na kuruka kuna. Hujai niambia hata kama uko na watoto.
Wacha
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
wacha Wacha niende
Unaenda wapi? Naweza nikakuunda ngumi nyingine hata ukashangaa. Ulikuwa unaenda wapi? Unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi?
Wacha niende nikae huko hivi.
Wapi niambie, nataka kujua watoto.
Watoto gani tena?
Wewe msichana kwanza chukua simu.
Ah, ah, fanya hivi.
Guys, kuna hii wimbo inaimbanga mapenzi vita, mi sitawezana. Anyway, allow me to laugh. Guys, unajua nacheka nini? Unajaribu kuimagine huyu ni dem anatega mwanaume kama kifaranga. Like seriously? Anyway, hiyo ni mambo na mapenzi. Kuna watu wanaitwanga kule kwa TikTok wanaitwa mbavu destroyer na majembe. Weka mawe. Weka mawe. Niliona comment section mtu akisema na yenyewe nani Malaika alisema huyu demu ni kisirani, sasa ona, and I was like we, hebu ninyamaze. Then mwingine akasema afadhali Malaika anapigananga na mdomo, huyu atakunyonga. Fred huyo naye atakunyonga, huyo naye ni wife material, lakini hataki mchezo. Ukicheat huyo naye anakumaliza, si eti nini. Can you imagine? Na wajaka ni miezi tu kadhaa, sijui hata sijui kama imefika miezi 6, ni miezi tu na akizaje atasema nimekuja na nimekuja. Anyway, sisi tuendelee.
Kama tu from now akwambia ati umeniachia watoto nateseka na watoto nitakuletea watoto. What does that? Nani anafanyanga hivyo?
Mimi sijai kudanganya.
Ehe, haya niambie ukweli nilikuwa nataka kuniambia sasa.
Sasa ukweli iko ni chungu kwanza ndio nikwambie ukweli.
Ah, ah, hebu ongea nitakupiga kichapo ingine hata utashangaa. Niambie haraka.
Wacha nikuchumu kwanza ndio niambie.
Aki, bro, nitakuweka ngumi, nitakung'oa meno wewe.
Hadi unaniita bro.
Cheza tu na. Unajua unijui.
Unaniita bro.
Ongea haraka. Ongea haraka.
So unaniita bro.
Ongea haraka.
Sawa, kama mimi ni bro, acha niende.
Unajua mimi nataka kujua ukweli. Usinipandishe hasira.
Umesema mimi unaniita bro?
Niambie ukweli. Nataka kujua ukweli.
Ah ah, si umeniita bro.
Niambie ukweli, nataka kujua ukweli.
Guys, a moment of silence. Freddy amini ameitwa bro. Alafu to make the matter worse, usiaita mwanaume bro, anaonanga kama umemkosea heshima. So Freddy was like, unaishi na bro wako. Then lakini guys, this part, hata kama mnagombana na mwanaume kwa nyumba usiwahi muita bro. Of course anajuanga tu hapa hakuna ndoa. Unaona hata Freddy ameingiza baridi, he was like, sasa huyu ni mtu nimeoa alafu ananiita bro, how? Unaishi na brother yako. Guys, ndoa si rahisi, ndoa si rahisi. Mtajenga kwa kuvurugana, kwa kupigana, kwa kufanya na nini, mtaitana majina yote. Jioni ikifika mnalala kitanda moja. Yes, alafu mnasoma katiba. Na kuanga hivyo hakuna kuzuri. Hata mamako si alipigana na babako.
Wewe ulikuwa unanibeba ujinga hizi miezi zote zenye nimekaa na wewe unanibeba tu ujinga.
Wacha bro aende.
Hizi miezi zote zenye nimekuwa na wewe unanibeba tu ujinga, si ndio?
Ujinga gani tena?
Ah, hebu kuja huku niambie. Niambie watoto ni wa nani? Niambie watoto ni wa nani?
Wacha drama.
Nataka kujua ukweli, mimi sina drama, nataka kujua watoto ni wa nani. Watoto ni wa nani?
Sijua ni vile mimi sitaki kukasirika mimi. Wacha niende kwenye naenda.
Uliza.
Ha?
Uliza. Ha? Uliza.
Ati Eliza.
Uliza, hata kunibeba ujinga, uliza. Hmm? Nataka kujua ukweli haraka sana, ongea.
Guys, it's getting hotter. Niwaulize ladies, najua Sara anafanya hivi, si Sara peke yake, pia nyinyi huwa mnafanya hivyo. Blood group O, we know you people. Niwaulize, mnatoa wapi nguvu ya kuvuruga mwanaume? Mimi siwezi jaribu hata dakika moja. Unavuruga mwanaume, what if akupige tu meno yote imwagike once? Utalia ukiokota meno. Usiwahi vurugana na mwanaume kama unajua ujiamini, kama unajua hujakula ugali uko na nguvu, kama unajua una nguvu kabisa, pigana na kamlevi Kenya kananga maisha Kenya utasukuma hivi kangu. Unapigana na mwanaume. Ladies, Hii hata si ya Sara, na waongelesha nyinyi. Unapigana na mwanaume hao, amuogopi? Mi hata siwezi nyoshea mwanaume kidole hivi. Juu ile naogopa ile uoga na kuanga nayo ikifika ni kwa mwanaume, afadhali unyamaza akuone mjinga. Juu hata kama mmekosana makosa inakaaje, usimnyoshee kidole, usimpige, maana huna nguvu hata kutandika. Unless uko na date mlevi ajielewi, ama uko umeweka huyo mwanaume. Kama umemweka uko na right, unaweza mtandika venye inafaa, si ndio? Najua blood group O wako hapa. Anyway, mi najua kuna watu wanapiganga wazee huku nje, kama kwanza wamewekwa ama tu ni ile damu inachemkanga, watu wanatoka tu kwa ukoo ya watu wakali. Kama kwetu our first born ni msichana. Huyo naye anapiganga mzee mpaka analala nje. Hata akipika food kama huyu mzee hajaleta, watakula na watoto wake wamalize, waoshe vyombo, waeke kule, mzee naye anaangalia tu hivi. Alafu ikifika jioni masaa ya kulala ataenda watoto, atatoa watoto kwa kitanda yao, achukue watoto aweke kwa kitanda ya mzee na yake na mzee. Watalala na watoto hapo kwa kitanda, wachukue blanketi zote wazitengeneze pilo walalie, alafu zingine wajifunike. Alafu wajae kwa kitanda. Mwanaume akitaka alale kwa kiti ama aende nje, na akichelewa kukuja anafunga mlango. Blood group O anafungia mzee wake, analala huko nje. Na atagonga hiyo mlango, agonge mpaka asubuhi. So najua blood group O ni wengi. Kama unajua unafanyianga mwanaume hivyo, make sure uko na nguvu ya kupigana, la sivyo meno zote zitamwagika ama mtu atakuchoma na maji. Anyway guys, si ati nawashauri, naweza shauri mtu kumbe hataki. Mambo ni mengi. Sisi tu
Ongea na unyamaze, acha mdomo kila time, mdomo tu mdomo. Kaa hapo tuongee.
Tuongee nini tena?
Kaa chini tuongee na sikubembelezi. Hebu kalisha. Kalisha ama nikalishe mimi mwenyewe. Hebu kaa chini. Kaa chini. Hebu kaa chini.
Hausikii sitaki kelele. Kwani hausikii maneno?
Kwa hivyo unanigombeza? Unanigombeza juu nimeshajua uko na watoto, si ndio? Niambie. Fanya haraka. Na nikulipue saa hii. Mbona umenidanganya muda wote?
Guys, sometimes I lack words. That part imenikumbusha ile prank yenye Sarah aliprank Dave, nani? Aliprank Freddy akimwambia enda utengeneze mambo kwa mtandao utaniita. Unaona this part Fred hata alikuwa ameshachoka. It's like kama ingekuwa prank hata angemtandika. Unavurugana mwanaume mpaka unamweka kwa kiti hivyo. Najua Freddy hata amini ni nini inaendelea. Kwa akili alikuwa like hata kama hii kitu ni prank, hakuna amani kwa mtandao. Kwa nyumba huyu mwanamke ananiona aje? Unajua that's why nilisema hao watu wanavurugana kwa mtandao. Hao watu wako na namba za simu, wanaweza tafutana waongee. Wakiongea hii maneno inaweza isha. Lakini the more wanajibizana hivi, hata inafanya mwanamke anakosa adabu. Anakukosea adabu kwa sababu wamezoea kwa mtandao, wanawake wanakuvuruga, comment section unavurugwa, watu wanakutusi. That's why unaona anamuongelesha hivyo. Wewe unaweza ongelesha mwanaume hivyo kama tu hakuna jambo. Kumaanisha ni hizi vitu za mtandao, unasikia anasema wacha mdomo. Freddy angekuwa mwingine anasema yeye ni DCI. Angetafuta hizi vitu ajue kama atasolve aje na kwa njia ya law. Sasa unaona amezoea. Na unajua hizi vitu za mtandao huwa ana watch. So anaona ile madharau Freddy anapewa, hata yeye anastahili kuheshimiwa. That's why unaona anamuongelesha venye anamuongelesha. Juu hata kama ni prank ya watoto hapana. Kama uko tu serious, unajua umeolewa na mwanaume. It's either umwambie leta watoto ama mimi niende, but why that is too much. That is too much. What if mamake mother in law watch that part? Juu mother in law anaweza watch. What if mother in law watch that part? Ama assume wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke ambaye umezaa kijana. Kijana wako sasa anafanyiwa hivyo na msichana. Do you think watamuadvise marry that lady? Alafu itafika maybe wakati mwingine hizi pranks by the zinaweza wa cost. Itafika wakati mwingine relative tu mmoja akiwatch that part ata spread kwa familia mzima. Siku mtakosana, wata advise kijana yao go and remarry. Leave that wife alone. That is not your partner.
Usicheze na my in-laws. That's why mi huwa nasema ikifika ni kwa my in-laws, kama umeolewa, mkikosana na mzee, usiambie my in-laws. Kwanza mother in-laws mwambie, sister in-laws usiwaambie, kaeni hivyo. Ndio ikifika wakati mwingine kama mmekosana, we enda kwenu. Wazazi wenyewe watatafutana wajue mlikosania nini, then wasolve. Lakini the more unapiga tu simu nyumbani, amenifanyia, amenifanyia, watasema fukuza huyu mwanamke, kazi yake ni kulalamika. Anyway, tuendelee.
Eh? Na uache ujinga.
Ujinga gani?
Uache ujinga. Mimi naongea na wewe unacheka.
Nimefanya nini?
Nakuongelesha na unacheka.
Hapana, siwezi, sitaki drama na wewe.
Eh.
Nikikuangalia sasa nitapiga wapi?
Kwa hivyo wanaume wanafanyanga tu hivyo kuzaa na wanarusha watoto wao wanaendelea kuruka wakipanjuka huko wanaacha watoto wao wanateseka.
Mbavu Destroyer. Guys, YouTube hakuna kuboeka. Kazi yako ni kununua bundles. Umake sure uko na bundles. Yes.
Wengine huko nyuma anateseka. Beba wote uwalete, tutakaa na hadi na mama yao pia. Usijaribu kunishika. Acha kunishika, na acha kucheza na mimi. Pigia mama yao simu. Hata kwanza sitaki watoto, beba hadi mama yao pia akuje.
Ndio mimi naweza kugonga hata na hiyo meza.
Basi unaishi. Unachelewa.
Unajua naweza kugonga hata na hiyo meza.
Si unigonge nayo. Tuone venye unagongana. Kile mimi sikujui. Mwanaume. Wakiita wanaume unaenda? Ha?
Eh?
Wakiita wanaume unaenda?
Kwa nini siende?
Hata nafaa nikupee dera uvae wewe. Sasa nikakuvalisha dera.
Guys, hapa ni naye amekuwa wife material. Ni yule ako kwa ndoa lakini kuna watoto mahali walizaliwa. Anataka hao watoto waache kuteseka. Unajua kuna watu wengine wakijua mwanaume ako na mtoto wanakataza mwanaume asiongee na huyu mtoto, usijaribu kutuma anything, usiongee na mamake. That is very bad. Eh. So hapa anatetea watoto. Hapo nao ni tick. Good girl. Yes.
Hapo iko na akili zingine zenye hata sijui zinatoka wapi zikienda wapi. Acha kunikanyaga. Mbona uko na madharau?
Nakukanyaga.
Nitakuweka ngumi ingine hata. Kwa mapesi, pigia mama yako. Aleta watoto. Usiniangalie.
Eh, eh.
Usiniangalie. Usiniangalie.
Sawa, sikuangalia.
Unaenda wapi?
Siwache niende.
Wapi? Unaenda wapi?
Wacha niwaendee.
Wapi? Kama ni kwenda kuwaleta naenda na wewe.
Kuenda na wewe wapi?
Kuwaleta hadi ulete hadi mama yake pia. Kuzaa tu unarusha watoto huko nje, kwenye ukitembea mtu anafikiria ni mwanaume, kumbe hata si mwanaume. Unazaaje toto unatoka huko nje?
Guys, in that part, Sarah ako na ile vibes ya African mothers. Eh. Ukikosa hata hataki kujua umeoa ama hujaoa, we ni mkubwa, we ni mdogo, anakutandika mbele hata ya bibi yako, anakuja hata kutandike kule umeolewa, anakuchapa. So yeye story na kusema ati umekuwa mkubwa, no, sijui we ni nani. Anyway, hivyo ndio kumeenda guys. Eh.
Huyu ni nani?
Wacha niwaendee.
Hebu kwanza geuka tuone matako. Geuka tuone matako. Dera bila matako ni kazi bure, ni kanzu. Geuka. Unaona venye amejaza matako? Hmm? Sasa ni mwanamke mwenzangu.
Wacha niende niende.
Huwezi watoto na utupe huko nje.
Wacha niende niwaendee basi.
Haya, enda uwalete. Ndio walete basi. Umeona akitembea anakaa tu yuko barabara. Unatupa watoto. Aibu.
Aibu gani?
Kwambia Freddy hapa hana bahati. Yaani bibi aliamua mpatie dera sasa avae. After kumpea dera anasema ako na matanyi. Na usisahau pia alipewa na watu kadhaa jina Mafurumbanya. Hata sijui nani alicome up na that name. Kumaanisha guys, mimi hata sina kitu ingine ya kusema. Hiyo ni prank ambayo mliwatch na mliona kila kitu imehappen. Mimi sijui uliichukulia aje. Kumekuwa na mixed reaction. Kuna wale walipenda, kuna wale wamekataa, kuna wale wana support. So me I don't know reaction ilikuwaje. Kama uko na jambo wacha kwa comment section, na thank you so much guys for watching, na mkuwe na siku njema. I love you guys. Bye.